Wapenzi wa Bonge wa Original East Media, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yenu pendwa, channel ya Original East Media. Channel isiyoishiwa tea, channel isiyoishiwa umbea, channel inayofuatilia mambo ya watu kama vile nini. Basi leo katika stori zetu tunawaletea kijana ama mtoto wa Zari the Boss Lady, Nillan ambaye jana ilikuwa siku ya birthday yake, aliturn 4. Na kama kawaida tunavyomjua Zari huwa hafanyi mchezo kwenye swala zima la party, na alianza shughuli yenyewe kwanza kwa mtoto kupigwa picha kwenye hosi kama zote, na baada ya hapo akafanya party kama party, na theme ilikuwa ni blue kama kawaida yake. Sasa katika hizo party kama kawaida tunavyomjua Zari mzee wa shughuli, alialika watu wengi, watoto walifurahi, mtoto mwenyewe ulimuona anaimbiwa happy birthday, na of course najua hizi ndo moment ambazo mtoto huwa anazikumbuka forever. Lakini kitu kikubwa ambacho watu wametufuata DM wakasema mbunge wetu ama speaker Original East Media, hebu ongelea swala zima la mtoto wa Zari kumzomea Zari the Boss Lady nyuma ya kamera. Basi sisi tukaendelea tukaanza kufuatilia kwamba ni kwa nini Lil Q ama JJ alimzomea mama yake nyuma ya kamera. Of course tunajua kwamba Zari huwa hapendi sana kuwaposti ya watoto wakubwa ma teenagers, na alichokisema yeye ni kwamba watoto hawa huwa hawapendi kabisa pictures na hawapendi masuala ya kamera, wanapenda maisha yao yawe private. Ni basi tu ni kwa sababu mama yao ni mtu wa mitandao sana, kwa hiyo sometime wanaamua tu kukubali kupigwa picha. Lakini tukio la jana bwana, haikuwa picha, ilikuwa ni video, na bahati mbaya mtoto akajisahau kidogo na kwa Kiswahili cha Uswazi wanasema akamng'onga mama yake nyuma ya kamera. Ilikuwa ni tukio la aibu sana, na wabunge wengi sana wameliongelea kwenye magroup, watu wengi wameongelea kwenye Instagram, wakasema hey, East, ina maana wewe na umbea wako hujaona hichi kitu. Basi na sisi tukakiangalia kwa makini tukasema oh, okay, it looks like kweli huyu mtoto alifanya hivyo. Na je, alifanya kwa makusudi ama ni kamera tu ilimpata vibaya? Wewe mdau, hebu angalia hii video tena, iangalie na tena, tuambie wewe unaona kama huyu mtoto alimzomea mama yake ama alionyesha ile sura ya dharau ama kuonyesha kwamba hizi nazo zinachosha ama ilikuwaje? Kwa sababu we all know kwamba Zari she can go extra mile kupata the perfect picture za mitandaoni. Probably unajua hata wewe mwenyewe mdau unaangalia sasa hivi, ukiulizwa na mtu nipige picha, ukampiga picha ya kwanza anaona haijatoka vizuri, ukapiga picha karibu 10 ili apate perfect photos, basi unaweza kuwa umeboeka. So inawezekana huyu mtoto wa Zari the Boss Lady aliona kwamba anapigwa picha nyingi sana, mavideo mengi sana, akaamua kwamba huyu naye ananichosha, ama ni kwamba wao watoto wanamdharau mama yao. Na what do you think, amefanya the right thing ama hajafanya the right thing? Tunajua vijana wengi especially ma teenagers wanapenda ku self isolate, wanapenda kukaa wenyewe, wacheze game zao, wachat kwenye simu zao, waende shule, wafanye mambo yao. Huwa hawapendi sana kuhusishwa na mambo wanaita ya kimama mama. So you think Zari kuwa single mother right now inamkosti sana kwenye swala zima la uleaji wa watoto wa kiume? Please comment down below utuambie what do you think kwenye hii tukio zima. Na wewe umeonaje, ni kwamba huyu mtoto ni kweli alimzomea mama yake au ni kamera tu ndio ilimkamata vibaya? Na vipi unafikiria kwamba hawa watoto hawamheshimu mama yao kwa sababu ya vitu wanavyofanya mitandaoni, ama wameshakubaliana na hali halisi kwamba mom ni superstar, so anaweza akaenda extra mile kufurahisha mashabiki wake? Sisi mpaka wakati mwingine, please hit subscribe button, notification bell, na uendelee kukaa hapa hapa kwa maombea kama yote. Sisi ndio Original East Media, tusiokuwa na timu, tunajiita wambea, tusiobagua nani wa kupostiwa na nani asipostiwe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.